Neji wadau, leo ndani ya Kindumbwendumbwe Mtaani kimeturamba. Kuna baridi ni aje wasee. Tumeamua tu tukae hapa instead ya kusimama juu tukisimama tutashake sana. Na swali letu la leo Kindumbwendumbwe Mtaani, kipi bora kati ya kuishi miaka 100 maskini au miaka 40 ukiwa tajiri? Labda watuambie hao ni kina nani na tupee maoni yao kwa kifupi. Naje sister?
Poa sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Vivian.
So kulingana na wewe unachagua kipi kati ya kuishi miaka 100 maskini au miaka 40 ukiwa tajiri?
For me, heri niishi miaka 50.
Ni 100 ukiwa maskini na hii ingine ni 40 ukiwa tajiri. So una prefer gani?
100.
100.
Yeah.
So heri uishi miaka 100 ukiwa maskini kuliko miaka 40 ukiwa tajiri.
Yeah.
Naam, thanks sana kwa maoni yako. Acha tusikie pia na kipi cha kusema. Ni aje sister?
Uko poa.
So kulingana na wewe una prefer gani?
Miaka 40 tajiri.
Hataki kuteseka kwa life. So heri uishi miaka 40 ukiwa tajiri kuliko miaka 100 ukiwa maskini.
Ah, ah. Eh.
Kwa nini unasema hivi?
Mbona niteseke? Eh, ah, ah.
Lakini kumbuka huku lifespan yako itakuwa mrefu.
Acha nikufe na hiyo 40. Mi sitaki kuteseka.
Thanks sana kwa maoni yako. Ni aje champe?
Poa sana, naitwa Peter Maina.
Unaitwa nani? So kulingana na wewe kipi bora kati ya kuishi miaka 100 maskini au miaka 40 ukiwa tajiri? Una prefer gani?
Heri niishi miaka 100 nikiwa maskini.
Mbona unasema heri uishi miaka 100 ukiwa maskini kuliko miaka 40 ukiwa tajiri?
Because in those 100 years, haujui the future ina hold nini.
Naam.
Maybe in those 100 years unaweza kuja pia ukakuwa successful in between. Yeah.
Kuliko uishi miaka 40 ukiwa tajiri.
Yeah.
Naam, thanks sana kwa maoni yako. Aje brother?
Poa sana.
Unaitwa nani?
James Walingo.
So wewe ungechagua kipi kati ya kuishi miaka 100 maskini au miaka 40 ukiwa tajiri?
40 tajiri.
Kwa nini unasema heri kuishi miaka 40 ukiwa tajiri kuliko miaka 100 maskini?
Hakuna sifa katika umaskini.
Naam. So heri uishi miaka 40 though ni short, lakini utakuwa tajiri for the rest of your life.
Bila shaka.
Kuliko uishi miaka 100 ukiwa maskini, though ni long lifespan yako, lakini utakuwa unateseka. Naam.
Hamna zawadi ya umaskini. Heri ufe mapema lakini umetimiza malengo yako na mahitaji yako ukiwa tajiri.
Naam.
Naam.
Thanks sana brother kwa maoni yako. Tupatane tena ndani ya TAS TV Kindumbwendumbwe Mtaani ukiwa nami Justine Sifa.
Karibu.